Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kama kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu au kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia hata kama si Muislamu. Angalieni jamii ya watu wa Old Town, asili yao watoka wapi? Watu musalimun, kama hawatoki Yaman, kama asili yao hawatoki Oman, kama asili yao hawatoki Somalia, kama asili yao wote wanatoka katika vizazi vya watu wanaojua kuhami dini na watu waliokuwa wakipokea wageni, watu waliokuwa waheri, watu walikuwa wakiingia katika mitaa ya watu hawa kwenye amani. Leo tusikie vijana wetu ndio wanaua. Mwatoa picha gani sisi kwa jamii kama hizi ambazo zimeinuka miaka na miaka, wanajulikaniwa ni watu wa amani? Alafu Kibokoni iko wapi? Kibokoni iko chimbuko katika miji ya kale ambayo yajulikaniwa sheria ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ikitoka hapa. Leo miji hii ya kale ndio humwagika damu. Limadha? Kwa jambo gani ndugu zangu Waislamu? Tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nataka kutoa risala ya pili kwa wazee. Vijana wetu ni majukumu yetu. Kila baba ni masul kwa watoto wake. Kila baba, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Na vijana ikiwa fikra zao ni potofu, fikra hubadilishwa kwa fikra, waitwe, wazungumzishwe, waeleze. Wazee wa mitaa twawaambia, serikali pia twaipa message, na wazee wa mitaa na viongozi wote twawapa message. Vijana kushikwa moja kwa moja na kupelekwa tu ndani ya majela bila ya watu kukaa kuzungumza na wao na kujua hatia ni nini, hatusaidii kitu.
Mada za kuzungumzwa ni nyingi kama tunavyoambiwa na mashekhe wetu kila siku, lakini kwa siku hii ya leo insha Allah tutamuomba Sheikh Yusuf sana sana atuzungumzie kuhusu umuhimu wa vijana wetu kuhifadhi damu na umuhimu wa vijana wetu kuwa pamoja, hata kama imetokezea sababu ya kutufanya sisi tufarikane kwa njia moja au nyingine, lakini tujue kuwa kuna islahi, kuna watu kupatana hata kama walikosana. Kwa hivyo insha Allah tutakuomba Sheikh Yusuf ulizungumzie hili zaidi, vijana wetu hata kama wamekosana, lakini wajue kuwa kuna kuungana, isiwe wakikosana basi kuwa hakuna tena kuungana, yani iwe itakuwa ile vita, ikiwa ni kutukanana, ni kupigana, iwe itaendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli mimi kwanza nimefurahi kuitwa kwenye kikao kama hiki ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan na kuweza kufungua saumu pamoja, lakini pia nimefurahi kuwa nimepewa nafasi ya kuweza kuzungumza na vijana wetu, na mada aliyoizungumzia ustadhi, tuzungumze habari ya vijana waelewe yani hatari na uovu wa kumwaga damu katika dini yetu na katika Uislamu. Naona ni muhimu sana. Na kwa nini ustadhi aseme tuzungumze mada hii? Nyote mlio hapa nafikiri mmeshafahamu kwa nini tuzungumze mada hii. Ni kwa sababu ya matukio ambayo leo kila mmoja ameshuhudia Kenya nzima na dunia nzima katika social media, yale yanayoendelea Old Town, na hatuwezi kusema tuwaachie tu, lakini lazim tuje tuzungumze na tuwape nasiha, na wale ambao labda wao hawapo hata hawahusiki kwenye hayo, ndio aula zaidi tuzungumze na wao na tuwaeleze, ili na wao wasije wakaingia. Tufanye kama ilaji, yani tufanye kama himaya. Kuhami ni bora zaidi kuliko kutibu. Tusiache watoto wetu baada ya kuwa sasa wameshaingia kule, iwe ndio sasa tuenda kuwachukua, wenye kupelekwa hospitali, wenye kupelekwa kwenye senta za wandawazimu, wenye kupelekwa jela. Kabla ya hapo tuweze kuja kuzungumza na nyinyi. Kwanza mimi nataka niwaambie jambo moja, na hii nasaha kwenu nyinyi vijana. Tuelewe kwamba sisi kwanza ni Waislamu. Sisi ni Waislamu na dini yetu imekuja kutuhalalishia yote yaliyokuwa mazuri na imekuja kutuharamishia yote yaliyokuwa mabaya. Lakini yale mabaya yanatofautiana. Kuna dhambi saba, dhambi saba zaitwa sab'ul mubiqat. Haya ni mambo yenye kumwangamiza mwanadamu. Sikizeni vizuri ndugu zangu, nyinyi wengi mko katika age za watoto wangu. Mambo saba haya ni katika madhambi ya kumwangamiza mwanadamu.
Ma yazalu muslimin, Mtume sema la yazalu muslimun, bado ataendelea Muislamu kuwa katika kheri madamu hajamwaga damu ya Muislamu mwenzake au hajamwaga damu. Yani wewe uko katika dhima ya kupata hifadhi yake Allah ikiwa wewe bado kwenye maisha yako hujamwaga damu. Kwa kweli vijana wa Kiislamu kuzungumziwa kadhia hii yenyewe inashiria kwamba hali si nzuri na hali ni mbaya. Sisi leo hapa ilikuwa tuzungumziane mambo mengine ambayo labda tukitajiwa habari hizo tushangae tuseme da, kweli binadamu bwana wamefikia mahali wanauana. Lakini angalia leo imekuwa sisi twazungumza na nyinyi habari hizi kwa sababu ni mambo yatokea kwetu sisi leo, vijana wa Kiislamu, vijana ambao chimbuko lao shekhe ni watu wenye asili ya amani na kupenda kheri, licha ya kuua, hata kuona mtu auliwa hawezi kuangalia wala kutazama. Ndio tukaona hili ni muhimu tueleze. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mambo saba haya ni katika madhambi yenye kuangamiza. Moja katika hayo ni kuua. Kwa nini ni katika madhambi yenye kuangamiza? Kwa sababu wewe umemuondosha kiumbe duniani, umekuwa ni sababu ya kumuua kiumbe ambaye kaumbwa na Allah Azza wa Jalla. Na siku ya Kiyama yoyote atakayepatikaniwa ameua, basi mujue atafufuliwa na yule aliyemuua amemganda katika shingo akimwambia Allah, muulize huyu kwa nini aliniua. Unaona Al-Kaaba, mnaijua Al-Kaaba nyinyi jamani? Mnajua utukufu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la hadmi al-Kaaba, kuivunja ile Al-Kaaba ile na utukufu wake vipande vipande ukaiporomosha, kwa Mungu ni jambo dogo sana hilo kuliko kumwaga damu ya Muislamu. Yaani Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametueleza sisi kama alivyoeleza wale watu wa zamani katika vitabu vya Bani Israil. Mwenyezi Mungu asema nini? Annahu man qatala nafsan bighairi nafs, mwenye kuiua nafsi bila ya kwamba yeye ana haki ya kuiua, na hakuna mwenye haki ya kuua nafsi. Hata ile nafsi ikikosea lazima ipelekwe kwa sheria maalum na kawanini zilizowekwa. Atakayefanya hivyo fakaannama qatala an-nasa jami'an, ni kama kwamba ameua watu wote. Yani wewe ukiua nafsi ya mtu mmoja ni sawa na kama umeua watu wote, na ukihuisha nafsi moja ni kama umehuisha nafsi zote, kuonyesha ukubwa na dhambi ya mtu kumuua mwenzake. Sio mchezo, msione rahisi. Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kama kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu au kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia hata kama si Muislamu. Tutamjibu nini sisi Allah Azza wa Jalla? Kwanza hii ni mambo ya akhera. Duniani sisi totoa picha gani sisi kwa familia yetu? Usiangalie familia ya baba yako na mama yako, yani angalieni jamii ya watu wa Old Town, asili yao watoka wapi? Watu musalimun, kama hawatoki Yaman, kama asili yao hawatoki Oman, kama asili yao hawatoki Somalia, kama asili yao wote wanatoka katika vizazi vya watu wanaojua kuhami dini na watu waliokuwa wakipokea wageni, watu waliokuwa waheri, watu walikuwa wakiingia katika mitaa ya watu hawa kwenye amani. Leo tusikie vijana wetu ndio wanaua. Mwatoa picha gani sisi kwa jamii kama hizi ambazo zimeinuka miaka na miaka, wanajulikaniwa ni watu wa amani? Tunachafua kabisa ile mujtamaa wetu. Alafu Kibokoni iko wapi? Kibokoni iko chimbuko katika miji ya kale ambayo yajulikaniwa sheria ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ikitoka hapa. Leo miji hii ya kale ndio humwagika damu. Limadha? Kwa jambo gani ndugu zangu Waislamu? Tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mwezi mtakatifu. Umekuwa mfupi, lakini mimi nataka nimalizie maneno yangu niwaambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa radhi. Hatokuwa radhi Mwenyezi Mungu na jambo hili lifanyike, alafu na watu wanyamazi wawe hawasemi, ili kusevu wakati. Nataka kutoa risala ya pili kwa wazee. Vijana wetu ni majukumu yetu. Kila baba ni masul kwa watoto wake. Kila baba, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Na vijana ikiwa fikra zao ni potofu, Fikra hubadilishwa kwa fikra, waitwe, wazungumzishwe, waeleze. Wazee wa mitaa twawaambia, serikali pia twaipa message, na wazee wa mitaa na viongozi wote twawapa message. Vijana kushikwa moja kwa moja na kupelekwa tu ndani ya majela bila ya watu kukaa kuzungumza na wao na kujua hatia ni nini, hatusaidii kitu. Mkiwatia majela mshawajenga chuki. Wakitoka majela yuamtazama chifu kuwa ni adui yake, yuamtazama kiongozi ni adui, atazama serikali pia kuwa haina imani. Lazima pale tunapowahitaji mwanzo muwe mbele mbele, isije nyinyi kuonekaniwa kwa serikali na kuonekaniwa kwa mzee wa mitaa na viongozi ni wakati taraa mambo yashatokea, damu imeshamwagika, sasa tusikia polisi wazungu kuwatafuta. Twawataka waje kabla jambo halijatokea, washirikiane na wazee wa mitaa na vijana, tuje tuwasaidie vijana wetu, tutafute tatizo liko wapi na shida iko wapi. Tusingoje mambo yameshaharibika sasa ndio watu wajitokeza. Chifu kazi yake shekhe daima, sio wakati wa tabu ikitokea. Chifu wa mtaa lazima ajitokeze daima, ajuane na vijana, awe karibu nao, asikilize shida zao, aungane. Ndugu yetu huyu Umar Omi yuko tayari kujitolea kwa nafsi yake na mali yake, lakini wangapi wanaompa support? Wangapi wanaokuja kumwambia Umar tunataka vijana kuja kuzungumza na wao? Kuna mashehe wangapi katika huu mji? Kuna viongozi wangapi katika huu mji? Kuna wale ambao wako ndani ya serikali wangapi ambao ni wazee katika mitaa hii? Mbona hatuwaoni wakija wakimwambia Umari, na mimi niite, nina maneno nitakuzungumza na vijana wangu? Lakini ikitokea vijana wamefanya makosa, msikatai kila mmoja kupewa adabu na kufungwa labda kulingana na kanuni ziliyopo, ndio, lakini hatujasuluhisha. Kusuluhisha ni lazima tujue shida za watoto zatokana na nini. Ikiwa watoto hawa wanaoyafanya ni kwa sababu wamelewa na wamevuta bangi na wamekula unga, tutafute kina nani hawa wanaouza unga na zatoka wapi hizo unga. Hayo yote lazima yatibiwe. Hatuwezi kutibu jambo moja tu tukaacha mengine mengi. Kila jambo lina chimbuko lake. Ukitaka kung'oa mti, ng'oa mpaka mizizi yake yote. Lakini hivi tutatabishana tu na kila siku kutaendelea mambo kama haya. Kwa hivyo ikiwa ni masul, basi wote wako ndani ya masulia. Viongozi wako kwenye majukumu, wazee wa mitaa wako kwenye majukumu, machifu, maustadhi na mashehe wote wako ndani ya majukumu. Lazima kwa pamoja sote tujitolee. Na vijana wetu nawaambia hivi, hata ikiwa mumeteta, Waislamu haifikii kuteta kwao ndio mwisho wa undugu wao. Mwenyezi Mungu atuambie kwenye Qur'ani, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Enyi, Mwenyezi Mungu atuambia sisi sote waumini, makundi mawili yakizozana, yakipigana, yakiuana, kaeni mufanye islah. Tunataka watu waingie baina family za wale vijana waliokatana kwa mapanga, wafanye islah. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aeleza mbele kwa nini Mungu aeleza maneno haya. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kikundi kimoja mkikiona kimekuwa kibaya zaidi na kimevuka mipaka, nyote shirikianeni mukipige vita kile, mukikanye mpaka kirudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kikirudi, ekeni sulhu baina yao kwa upole na uadilifu na haki. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema mbele ya aya, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Hata tukapigana ni ndugu, hata tukauana ni ndugu, hata tukiteta ni ndugu. Latakiwa watu waingilie, watu walete islah na mambo kama hayo yasiwe ni yenye kurudia kila siku. Nafikiri message imefika. Sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hii tutaomba dua Sheikh Yusuf kwa ndugu yetu Sheikh Rashid, mke wake hali yake si mzuri. Kwa hivyo tutaomba dua inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya Dhal Jalal wal Ikram. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تشفيها وتشفي مرضى المسلمين. اللهم اشفها ومرضى المسلمين، اللهم اشفها ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.